Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma a'idhna minan nar ya Rabb. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala subhanahu inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuasa katika kitabu chake, hakika wenye kumcha yeye ndio ambao wamefaulu. Hutuba yetu ya leo ndugu zangu katika iman, mwendelezo wa hutuba ya Aljumaa iliyopita, wama alhayatu dunya illa mata'u alghurur. Allah alipotuambia hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa maisha haya ni starehe ndogo ambayo inadanganya. Watu wamebobea na kuzamia sana katika dunia hii, wakaisahau akhira yao, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo muongozaji wetu, katuumba katuleta katika dunia hii, kisha akatupa muongozo. Na Allah akasema inna hadainahu an-najdain, hakika mimi Allah nimewaongoza njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, ima mkubali na mfuate njia njema, hapo ndiko mafanikio yenu, mtafanikiwa. Wa imma kafura, ama mkatae mkanushe wenyewe, na hapo ndipo mtu atafikia katika mahala ambapo mashukio yake ni mabaya. A'adhana Allahu min dhalik. Ndugu zangu katika iman, wiki iliyopita tulisoma hadithi nyingi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zikituonesha mfumo wa maisha haya, na bado hata leo tutaendelea kumwangalia yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakapoendelea kutufafanulia. Sisi tumeletwa hapa duniani ndugu zangu katika imani, tuje tuishi, tutafute maisha yetu, lakini kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeletwa katika dunia hii na raha na vinang'ara vilivyokuwa vingi, tutafute pesa, tutafute nini, tulime mashamba na hivi na vile, lakini kwa ajili ya kutafuta nishati mwili, nguvu za mwili tuweze kula. Lakini kubwa nini lengo Allah subhanahu wa ta'ala alilotuletea? Ndio tuzubae na kupumbazika katika dunia hii? La, tumeletwa hapa kwa ajili ya kuja kufanya lengo kuu, asilimia 99 point kadhaa kadhaa ni ibada. Hiyo asilimia ndogo inayobaki ndio wewe tafuta maisha yako kwa ajili ya kula na kuvaa na kutafuta makazi yako ili ufike akhera salama. Allah anasema walal akhiratu khairun laka minal ula, hakika maisha ya baadaye, maisha ya akhera huko uendako ndiyo bora kuliko haya maisha ya mwanzo. Lakini sisi tumechagua maisha ya mwanzo tukayafanya ndiyo bora kuliko maisha ya akhera. Maisha haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake na maneno yake, ndiyo katuumba yeye, katuleta hapa katika dunia hii. Allah akasema wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni laibun wa lahun, ni mchezo na ni pumbao. Tafuta unavyotafuta sana, unacheza hapo au unapumbazika hapo. Allah hajakwambia kutafuta sana hapo duniani ni mafanikio. Nenda katika aya zote. Lakini hatujakatazwa kutafuta, tutafute tupate nishati mwili kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia hapo wamal hayatu dunya illa laibun wa lahawun, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni mchezo, isipokuwa ni pumbao. Allah katika aya nyingine akasema wazinatun wa tafakhurun, na katika dunia hii ni mchezo na ni pumbao, na ni vile vile watu kujipamba na zina na nyumba nzuri na nyumba nzuri na magari mazuri.
na nini nzuri na kila kitu kizuri, wazinatun watafakhur, na baadaye kuja kufakhirishana, kufakhiriana, mimi zaidi, nani kama mimi, nani kama sisi, nani kama ukoo wetu. Lakini jua ndugu zangu katika imani, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Kubwa ni nini? Tandur nafsun ma qaddamat lighad, kila mtu nafsi yake mwenyewe aangalie nini anatanguliza kesho. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, katika tafsiri ya Ibn Kathir, katika kutafsiri aya hii watu wafahamu vizuri hii laibun na hii ghurur ni kitu gani? Ibn Kathir katika ufupi tu akasema taghurru almu'minu wa takhda'uhu. Aya hizi kiliwalenga sana waumini. Angalia Ibn Kathir akasema achana hao makafiri. Makafiri siku zote walipokuwa hapa duniani wao wanajiona wamefika. Kufika kwao ni kwamba wanatafuta, wanakula, wastarehe watakavyostarehe, hakuna kufufuliwa kesho. Wenyewe ndio fikra zilivyowaijia. Kwa hiyo anatakiwa aitumie hii dunia sana vizuri sana, kwa sababu anajua akishakufa biashara imeisha. Lakini dunia hii kwa mwenye akili na ufahamu ni muumini, na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika vitabu vyake anazungumza na waumini. Atazungumza na makafiri saa ngapi? Hamna kafiri aliyoko hapa, hamna kafiri. Basi tunajaribu kupaza tu kule, lakini wao wanaona sisi ni kelele. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini. Ibn Kathiri akasema kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwamba dunia hii inadanganya. Ay taghurru almu'min wa takhda'uhu, dunia hii inamghuri muumini, inamdanganya muumini na yeye na inamhadaa. Fayadhunnu tula albaqai wa hiya fania, mpaka muumini anajua tu bado, wacha hata nikicheza cheza nikifanya hivi starehe mbili tatu nitakuwa kuwa mzee, baadaye nitarudi mimi nitavuta tasbih kama yule mzee fulani aliyekaa pale, nitaleta istighfari, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Inamghuri, inamdanganya. Unajuaje utafika uzee wewe? Unajuaje utafikia umri ule? Unajuaje shetani anaweza akakumeza moja kwa moja hata utakapofikia ule umri wa mzee usiweze kukaa na kufanya istighfar? Kwa hiyo Allah aliposema mataul ghurur, bimaana ya kwamba taghurru almu'min wa taqdauhu fayadhunnu tula albaqa, muumini anafikiria vile vile na yeye maisha marefu ya kubaki, wa hiya fania, anajisahau kwamba maisha haya yatakuwa ni yenye kuondoka. Walmataa, na kwamba Allah akazungumza kwamba vile vile dunia hii ina bidhaa nyingi, mataa nyingi nyingi, ma yatamattau bihi wa yantafiu, ni mataa ni zile fanicha mbalimbali, bidhaa zake, mali zake na hivi na vile, zinaweza kumdanganya mtu. Mimi bado bwana, hata nikiumwa na gharama za kukata tiketi mbili mbili tatu na watu wanne, nikapelekwa India, mimi narudi hapa niko. Mtu anaweza akadanganyika hivyo kwa alicho nacho. Ndugu zangu katika imani, fadlu zuhd fi dunya. Wiki iliyopita nilisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akituambia izhad fi dunya yuhibbaka Allah, usiipende sana hii dunia hii, Allah atakupenda. Sasa fadlu zuhdi fi dunya, tuangalieni hii dunia hii tunatafuta, lakini tusiangalie macho yetu sisi ndio tukaona tumefika. An Abdullah ibn Shikhiri radhiyallahu anhu annahu qala, sahaba Abdullah ibn Shikhir anatuambia maneno ya kwamba annahu, kwamba yeye siku moja anasema ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam huwa yaqra alhaakum takathur hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, mpaka mwisho wa aya ambayo inasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Nyie watu jueni neema zote mlizopewa hizi mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Hiyo aya ndio ya mwisho. Lakini Abdullah ibn Shikhiri, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatunukulia maneno kutoka kwa Mtume, na Mtume ndiye mwalimu wetu aliyeletwa kwa ajili ya kutufundisha muongozo wa dini, sisi tunatakiwa tuishi vipi. Anasema nilipomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura hii, alhakumut takathur, mmepumbazika sana kutafuta vingi. Alhakumut takathur, mmepumbazika kutafuta mali nyingi, vitu vingi, majumba mengi, magari mengi, mashamba mengi. Neno alhakum ndio lile lile Allah alilozungumza, wama alhayatu dunya illa lahawun. Lahau ndio lile neno alhakum, pumbao hilo. Sasa anasema Mtume alipokuwa akiisoma sura hii, mmepumbazika sana katika kutafuta mali nyingi, vitu vingi, hata zurtumul maqabira, mpaka mghafilika, mkajikuta siku ile mmebebwa nyinyi, sasa ndio mnaenda kuyazuru makaburi. Umebebwa unakwenda kuyazuru makaburi. Saa ile utakuwa wewe ni nani? Mimi ni nani saa ile? Wewe ni maiti. Ala, ulikuwa unatafuta sana, kifo kinakuja kukuta katika utafutaji wa dunia kwa sana. Allah hajaacha kutupa muongozo na hajaacha kutupa vitisho. Ni kweli tunapumbazika, watu wanatafuta sana, lakini Allah anasema mwisho wake hata zurtumul makabira, unakuja kujikuta la, kifo kimekutangulia, kifo hicho hapo sasa unapelekwa makaburini. Anasema Mtume aliposoma sura hii, Abdullah ibn Shikhiri anasema Mtume akasema maneno haya, yaqulu ibnu Adam, mwanadamu muangalie jinsi anavyosema, mali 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 zangu, mnaona, mnaziona mali zangu, ni kidume, napambana usiku na mchana. Mtu anasema mali mali. Mtume amesoma aya, hakuna mfasiri wa aya ila ni yeye Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu hupumbazika kwa wingi wa mali zake. Inasomaje? Kaunti inasoma hivi. Nani tajiri wa kwanza? Bill Gates, kina nani hao watu kuja. Tajiri wa sita ni nani? Yule pale Warabuni yuko nani? Nani? Lakini naye siku hizi kina nani wetu hapa naye zinasoma soma huko katika matajiri wa 12. Inasaidia nini? Mtume anasema alhaakumut takathuru. Mungu anasema mmepumbazika nyinyi kutafuta wingi wa mali. Wayaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema mali yangu ile, mali yangu ile. Kisha Mtume akasema wa hal laka yabna adama min mali, hivi mwanadamu unajijua wewe kweli mali ulionayo, mali yako wewe ni gani? Mali yako ni ipi wewe unajijua? Mimi na wewe sasa hivi tulivyoondoka hapa, kuna mtu ametembea na katika begi lake hapa ana zile akaunti zote na pesa yake yote yako mgongoni hapa kweli? Sasa hivi hapa unavyotembea, Mtume akasema hivi, unajua mali yako ni nini wewe? Kwa mwanadamu na muumini mwenye akili ayazingatie sana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulivyoondoka nyumbani kule, wewe umeacha vitu vyako vyote. Wewe ulipoingia hapa, mali yako unatembea nayo hapa ulivyo, hapo ndio mwisho wa mali yako. Mtume akasema illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ile ulichokula pale ulikokula na tonge la mwisho likaisha, ukanawa mkono ukasema alhamdulillah, kama ulikumbuka, hiyo ndio mali yako na ndio uliyotembea na shibe yako, mwingine na njaa yake ametembea nayo, hii ndio mali yako. Sasa hivi kikikuta hapa nani kifo chako hapa, una mali yoyote? Kwa hiyo mali yako, Mtume akasema ni ile ambayo umekula ukamaliza pale ulipoondoka, kile ulichokibakisha jua si chako tena, mashaallah, majaliwa, ukirejea tena ukaenda ukakikuta tena, lakini unapotoka na ukakiacha si chako. Saa yoyote inaweza ikasoma ramani nyingine. Umepata ajali, umeanguka na presha na umebebwa, unakimbizwa hospitali, haiwezekani, unapewa dripu na maji ya watu kule hivi na isiwezekane, umeondoka. Uliokula mali yako ya kwanza ni kile ulichokula na ukakimaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema au labista fa ablaita, mali yako nyingine ni ile nguo uliyoivaa na siku hizi hata uivai tena, umeiacha imechakaa, watu wanafutia madirisha au inapigia deki au labda uliitoa na ikatupwa kule. Hiyo ndio mali yako ya pili, nguo uliyoivaa ukaichakaza. Hata hiyo uliyoivaa sasa hivi ukiumwa ukipeleka hospitali pale na kisha ukafariki, utavuliwa nguo mara ya yaani, hata madaktari siku hizi ndio kwanza wanakuvua zile nguo zote, wanakuweka sawa, zile nguo zitakuja kuchukuliwa na zitakwenda kurithiwa, si mali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mali yako ya tatu, au tasaddaqta fa amdaita, au sadaka uliyoitoa ukaitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith rawahu Muslim. Hizi ndio mali zako ndugu zangu katika imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposema, alipokuwa akisoma maneno ya Mwenyezi Mungu, anapotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hakai akabuni, niwape nini leo masahaba zangu? La, wama yantiku anil hawa, Mtume mwenyewe hatamki kwa kutokana na utashi wa nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha. Hiyo ndiyo tafsiri Allah aliyempa wahai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha ndiyo hayo ulionayo. Ukikaa na kutafakari hivyo, Ndugu zangu katika imani, hapo ndipo utakapokujua kwamba wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, kwamba hii dunia ni mchezo tu tunaocheza, kutafuta hela na hivi na vile, kisha tunauweka pale, kisha saa yote unaondoka mchezo huu. Ukishafika kule malaika wanakuambia ndio umeshakuja, vile kule ulivyoviacha si vyako tena. Ndugu zangu katika imani, akhi alkarim, aina almuluka almutaqaddimun, aina Firauna wa aina Karuna wa aina Haman. Hebu kaa na kutafakari ndugu yangu katika imani, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi wafalme waliopita? Walikuwa wakubwa wakubwa, wale waliandikwa katika vitabu vya Mungu kina Musa, na wale waliandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kina Firauni, kina Karun, kina Haman, waliojidaia ukubwa wao, mali zao, vile walivyokuwa navyo. Wako wapi hivi leo? Waliondoka. Waliishi miaka hiyo 700 800, na mimi na wewe tunaishi 60 70. Yaani unaondoa sifuri moja kwa wale namna walivyoishi. Kama tunaambiwa Nabii Musa aliishi miaka 750 au kama kila zinavyosema zinginezo. Unadhani Firauni aliyemkuta pale alikuwa naye ana miaka mingapi? Ndio rika lake, wale walikuwa wanacheza 700, 800, 600, lakini waliondoka. Mimi na wewe tulioteremshiwa Qur'an tukaambiwa haya maisha ni ya mchezo wa muda mfupi. Wako wapi hao? Kulluhum qad takaddamu wadufinu fil maqabiri, hakika hao wote wamekwisha tangulia na wamekushazikwa katika makaburi yao. Kama qala subhanahu wa ta'ala, alhaakumut takathur hatta zurtumul makabira, mlihangaika kutafuta vingi, vyeo vingi, ufalme mwingi, kubwa mwingi na hivi na vile, lakini mwisho wa siku hata zurtumul makabira, mpaka ukajikuta amepelekwa wapi? Katika makaburi. Mimi na wewe vile vile ni hivyo. Leo unazitafuta sana mpaka unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Watu tunasahau kufanya ibada. Licha ya ibada, ibada si ni hii moja unakuja kuinama na kuinuka tu. Ibada hii vile vile inahitaji uwe umeielewa, uitengee muda wa kuisoma na uijue, ili ibada hii iwe na manufaa na wewe. Lakini kama utakuja ndugu yangu katika imani, lahau na laibu ikakupumbaza huko, huna muda wa kukaa na kuisomea ibada hii. Watu wengi, hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wengi watainama kurukuu na kusujudu hata miaka 60, anakuja kufufuliwa siku ya Kiyama, hana sala ila sala yake imekunjwa kunjwa akatupiwa usoni mwake. Kwa sababu gani? Hajui rukuu yake inakwenda namna gani, yuko amebaki juu juu, inatakiwa afike wapi na hajui. Anakwenda kusujudu amenyanyua mguu mmoja juu hivi, asujudu na viungo vingapi? Darasa zinafundishwa humu, watu wanahangaika na pumbao zingine, laibun wa lahaun. Walimu wanakaa hapa na watu wawili watatu wanne, wengine wote wanajidai ni werevu, wako mpirani, wako katika biashara zao, lakini muda wa kutenga asome dini yake. Ndugu zangu katika imani, hapo ndipo utakapojijua wewe uko katika laibu na lahau au hapana. Dini yako unaijua? Masaa mawili unakaa kwenye mpira. Watu wanasema dakika 90 tu anachukuaga zile 90, 45, 45. Hapana, mtu huyu anawahi kabla. Anakaa pale na kuna mapumziko, kuna masaa mawili na mwalimu anakaa dakika 45 hapa. Kuna vipindi hapa Jumatano, Jumamosi, Alhamisi, Jumapili watu wanasoma, lakini mtu imamu anakaa na watu wanne, watu wako katika laibu na lahaun. Kesho unaendaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad. Allah anatuambia, ewe mtu wewe, ewe muumini wewe, angalia unatanguliza nini kesho. Hata hicho unachokitanguliza unakijua, umekisomea. Kuna ilmu tatu nne ni lazima mtu asome. Lazima mtu asome tauhidi yake, ambapo ile la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, uisome na uijue kwamba Allah anaabudiwa katika nyanja ngapi ambazo unaweza umshirikishe. Katika kusujudu hapo unaona msujudia Allah, lakini inawezekana pia unamsujudia na mwingine katika masuala ya ibadati zingine, katika masuala ya maombi, utegemeaji, ufanyaji hivi, kuna mwingine unamtegemea kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko na hutuba yetu, wama alhayatu dunya illa laibun wa lahun. Hii dunia ielewe, ila ni mchezo na ni pumbao. Ndio maana utaona watu wanathamini sana mchezo, licha ya michezo, mchezo kikweli kweli. Na vile vile mchezo huu wa kuhangaika na kuitafuta dunia unapumbazika sana, lakini angalia mwisho wako, maisha yatakatika na bila ya taarifa. Kutoka baadaye tutakaa darasani, vijana watatuuliza, kwani mzee shehe, mpira ni haramu? La, fanya mazoezi, fanya hivi. Sasa wewe unayeshabikia mpaka unamsahau Mungu, wewe unacheza wewe. Yule anafanya mazoezi tamrinat pale na ni ajira yake analipwa, lakini ule unaweza kusababisha mpira unaanza saa 12 na haumwabudu Allah, uko katika laibu na lahu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Wako wapi waliokuwepo? Kad taqaddamu, wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadufinu fil maqabir, na wamezikwa katika makaburi. Al'an al'ana misdaqu qawlihi Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa maneno yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, kwa hakika lau mnajua ilmu ya yaqin. Aya zimeanza alhaakumut takathur hatta zurtumul makabira kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mnajua elimu ya kifo kwamba siku utakapokutana nacho ndipo pale unapoona nini umekitanguliza. Tusingecheza na hii dunia tukaona huko ndiko mahali ambapo tumefika. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mwalimu wetu, hadithi tunasimuliwa na Kabi ibn Iyadhi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli ummatin fitna, kila umma uliyepita na nabii wake huko, Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Musa, Haruna, kina Nabiullahi nani, kina Nabiullahi Ayubu, kina Nabiullahi Yusuf, walipita na fitna zao. Mtume akasema wa fitnatu ummati almal, lakini fitna ya umma wangu, fitna kubwa ni kutafuta mali. Ndiko mahali watu ambapo usiku na mchana anapata hatosheki, anazo lakini bado mtu anapata, hapana, maisha shida, pandamana maisha shida, unakula unashiba, unalala raha, lakini mali hii ndio inakusumbua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma ulikuwa na fitna. Wa fitnatu ummati almal, fitna ya umma wangu mimi ni mali. Mtu anaishi maisha ya raha, mtu anaenda kufanya tafuta riziki yake. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi katika maisha yao waliishi katika maisha ya shida. Abu Huraira aliyetunukulia, anatunukulia hadithi nyingi kuliko wote. Alikuwa akikaa kwa ajili ya kusoma na kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna wakati anatoka msikitini, Abu Huraira amaliza kusali, anatoka hapo nje mpaka anaanguka chini. Wanamwangalia wenye kumwangalia wasiyejua dini sawasawa, wanasemaje? Hadha majnunun hadha, huyu ni mwenda wazimu, huyu amezidiwa na uenda wazimu. Abu Huraira anasema wallahi la askutu bijununin, wallahi sianguke mimi kwa ujununi, kwa uenda wazimu, walakin askutu juan, nilikuwa naanguka na njaa. Maisha yalikuwa wanapita pale, Abu Huraira anajikokota kokota, wanapita watu kama vile hawamjui. Hata na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anaanguka, anamwambia Abu Huraira, amka twende. Anaondoka na baadhi ya maswahaba, ashabi sufa wamekaa, watu wa shida, yani maisha yalikuwa ni shida wakati ule. Hadithi ya wiki iliyopita tulisema Mtume, tulisoma hadithi, Mtume alisema mimi sihofii umati wangu mambo mengine, nahofia pale watakapokuja kufunguliwa wakawa na uchache na pesa, midomo itatoa sana na hivi na vile. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Abu Huraira ameanguka, anamwambia amka, anawachukua na baadhi ya ashabi sufa wana njaa, anaenda nao nyumbani. Abu Huraira na shida yake, anahangaika, anahangaika, anafika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, hapa nyumbani kuna nini? Mke wake anamwambia Rasulullah, kuna nini? Ila vile vimaziwa vidogo viko hapa tulipewa na yule jirani yetu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia anamwambia mke wake, hebu vilete. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kidogo tu, anaombea baraka. Anamwambia Abu Huraira, ndio ana njaa kuliko wote. Abu Huraira anza kunywesha watu kuanzia kule maziwa kwenye kijagi kidogo. Abu Huraira anasema nakipokea, lakini jinsi ninavyomtii sallallahu alaihi wasallam, angejua mimi ndio nina njaa kuliko wote, alafu ananiambia nenda anzisha kule. Abu Huraira anaenda anaipeleka, anamwambia jamaa karibu. Jamaa anakunywa mpaka anashiba, anasema tosha. Mtume anamwambia kunywa, anachukua anampa mwingine. Abu Huraira anaangalia hii ikipigwa na mtu wa pili si inaisha hii, lakini alizunguka yanazunguka yale maziwa mpaka mwisho anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira kunywa. Abu Huraira anakunywa anakunywa, kad barakallahu fi suqyahum, Mwenyezi Mungu amebariki katika kile kinywaji chao. Hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba. Hali zilikuwa ni ngumu, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa iko mbele kuliko kipindi kiwapite. Watakwenda kutafuta, wamepata walichokipata watakula, na kama hakuna watakuweko ndani ya msikiti.
Hawakupumbazwa na hii dunia. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafika nyumbani hakuna kitu kwa mke wake. Saa 3, saa 4 Mtume anatoka njiani, anaangalia labda nitakutana na sahaba yoyote mwenye aliyejaliwa labda anazo, akaniambia karibu ya Rasulullah, mbona unatembea usiku? Kweli Mtume anatoka anakutana na Abubakar, ya Abubakar, ma akhrajaka hadhihi laila, Abubakar, nini imekutoa saa hizi usiku? Anamwambia aljuu ya Rasulullah. Mtume akacheka akasema, hata ana kad kharajani aljuu, hata mimi nimetolewa na njaa, nyumbani hamna kitu. Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Wanatembea hapa na pale, wanakutana na Umar, ya Umar, malaka fi hadhihi laila, Umar, nini katika usiku huu? Anasema ma akhrajani illa juu, hakuna kilichonitoa mimi isipokuwa njaa. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatembea kidogo, Mtume anawaambia tendeni kwa yule ndugu yetu katika sahaba yule, Allah amemjalia wanyama hivi na vile, hatuwezi kukosa chochote. Anafika anapiga hodi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana anamkaribisha, ya Rasulullah, hadhihi laila. Akamwambia nimekuja na marafiki zangu wawili, sisi tuna njaa. Akamwambia ahla ya Rasulullah, karibuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapata riziki ndani ya nyumba ile. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kisa ni nini? Wamal hayatu dunya, hayakuwa haya maisha haya. Walikifikiria sana dini na kesho wanatanguliza nini? Kwani hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake alikwenda kufanya biashara ya Sham na hivi na vile, lakini alikienda kule, alipofikia, alipopewa utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanguliza dini mbele. Sisi leo dini namna ilivyotukamata hii dunia, laibun wa lahun. Tukumbukeni tu Allah anatuambia alhaakumut takathur hata zurtumul makabira. Tutapumbazika kutafuta sana hapa, lakini mwisho wetu wote tunaenda katika mwisho wa maisha yetu, na kisha tutakwenda kukutana na kile tulichokitanguliza. Wa'lam ya ibna adam innama anta ayamun kullama dhahaba yawmuka dhahaba ba'duka. Ndugu yangu katika imani, jua wewe ndio masiku, wewe ndio masiku. Allah akuleta usiku na mchana ni wakuja kutuhesabia sisi tunaishi siku ngapi. Unakuja usiku, unakuja mchana, japo una malengo. Wajaalna laila libasa, usiku labda umewekwa kwa ajili ya stara na hivi na vile tuweze kupumzika, ili wajaalna mchana nini, wajaalna nahara maasha, nimewajalia mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Lakini sisi ahlul hukama wanatuambia ya kwamba yabna adam, mwanadamu, innaka anta ayamun, jua wewe ni siku zinazohesabika, wewe ndiye siku zinazohesabika. Kullama dhahaba yaumuka, siku moja ikipita, dhahaba ba'duka, jua siku yako imeshameguka hii hapa ya kuishi duniani, unazidi kusogelea nini? Kaburi. Kama itakuwa ni hivyo, inakuwaje wewe unasherehekea siku ya kuzaliwa? Umeitoa kwenye kitabu gani? Unakaa unaiga tu, leo mimi nimetimiza, mtoto wangu katimiza miaka 1, miaka 2, na wazee wengine leo nimetimiza miaka 50, nafanya birthday yangu. Unafanya birthday, fanya dead day, yani ile siku unakufa ndio jua kwamba siku zinazidi kuisha, kwa sababu wewe ndio masiku. Unasherehekea siku zinazidi kupungua. Hakuna mtu anaweza kusherehekea hasara. Hasara ya mali yako leo, wewe gari yako imeanguka, nyumba imeungua, alafu unasema mimi leo mimi nafanya sherehe, mimi leo ya kupungua mali yangu. Haya masiku yanazidi kupungua. Watu wamedanganyika, wanakwenda kumwagiwa maji na matope na hivi na vile, eti birthday yangu kesho nitaoga nazinduka mtu mpya. Siku zimezidi kuisha. Wamal hayatu dunya illa lahawun wa laibun, hakika haikuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni pumbao na ni mchezo. Ndugu zangu katika imani, kikubwa cha kuangalia umetanguliza nini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad, ila akhir alaya. Narejea tena naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu. Kila nafsi iangalie usia Mwenyezi Mungu. Umetanguliza nini kesho? Umetanguliza kheri, basi utaikuta kheri yako kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni tofauti na hukutanguliza kheri, ndugu zangu katika imani, dunia ilikukamata sana, hesabu yako ikawa inasoma sana, mchezo, pumbao, biashara, hivi na vile, amali njema zikawa ni chache. Fa amma man khaffat mawazinuhu, Allah anasema yule mtu ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni hafifu, fa ummuhu hawiya, makazi yake ni motoni tu. Wama adraka mahia, mnajua huo moto ni gani? Narun hamia, ni moto mkali mno. Tunauona tu, tunasikia habari ya moto, habari ya moto ikazungumzwa na madini mengine.
Si utaingia utachomeka, utaisha, basi utakuwa na hivi. La, ndugu zangu katika imani, moto ule haukuchomi ukakuua, unakuchoma kwa kukuadhibu kwa maisha ya muda mrefu ambayo hayana mwisho. Allah anatuleta duniani, anatuvumilia, watu wanamtukana, watu wanamkejeli, hakuadhibu hapa. La, Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo kuangalia, lakini anasema wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, pambana, pambana, iko siku moja utakutana na Mola wako. Allah anatuambia katika Qur'an. Lakini unachopambania nini? Unaiandaa akhira yako, ndugu zangu katika imani. Allamana sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwalimu mwingine, tunakwenda na aya na hadithi. Mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha fi hadhihi dunya kaifa naishi, anatufundisha tuishi namna gani. Kwa ndio tumeletwa sisi, ndio tuje tubweteke basi tukakaa tu na tusitafute hata maisha ya dunia tukaishi. Ukaishi kama baadhi ya madhehebu yakasema, mimi sitaki tena, mimi na hii dunia. Yeye hata kama alioa baadaye akaja akajua dhehebu ile nyono la kutoka siku 30, siku 40, siku 50, siku ngapi, hataki tena dunia yeye, hataki hata nyumba ile ya kuishi, hataki hata nguo ya kuvaa, yuko na marakaraka tu, ndio hivyo. Mtume ametufundisha tuishi katika maisha gani? Kama tumeletwa katika dunia hii, lazima ujue namna gani utaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anapokea sahaba mkongwe mzee Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema laisa libni adam, haihitajikani kwa mwanadamu hakun siwa hadhihi thalatha, apambane isipokuwa vitu hivi vitatu katika hii dunia, vitu vitatu kwa uchache apambane navyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baitun yaskunuhu, tafuta maisha yako hivi na vile, jitahidi upambane upate kanyumba ka kuishi. Baitun yaskunuhu, upate nyumba yako ya kuishi. Wa thawbun yuwari aurata, na mwanadamu vile vile ajitahidi awe anapata mapato yatakayemwezesha kwamba akanunua nguo zake zikastiri uchi wake, uruhusiwi kutembea uchi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la tatu, wajilful khubzi wal ma, tafuta walau kipato kidogo, lakini Mungu wako na akhera yako usisahau. Tafuta walau mkate mkavu huo unakula hata na maji, lakini usisahau akhera yako. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala, kumbe dunia nayo inatafutwa, lakini je, tafuteni majumba? La, tumekazungumzia baitun, nyumba ya kuishi. Haukatazwi, saa zingine zinakuja, utakuwa wewe umewekeza, humsahau Allah, na wallahi zinaingia na zinakuja, wala ukatazwi zikiongezeka, na wala katika kutafuta, ila tusitafute tukapitukia ya kwamba tukamsahau nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa fis samai rizqukum wama tu'adun, Allah hushusha riziki kutoka kwake kuja kwenu nyinyi. Wa fis samai rizqukum, kutoka mbinguni riziki zenu zipo. Kama uliandikiwa kuwa tajiri, utakuwa hata ukafungua biashara yako ndogo na hivi na vile, unaweza ukawa tajiri kuliko mtu anapambana na utajiri, tafuta utajiri mpaka anamsahau Mwenyezi Mungu na kisha anakufa na wala hajafanikiwa. Angalia sahabi mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri, tajiri, tajiri wa kupindukiwa, yani kupindukia kabisa, Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu. Walipofurushwa katika mji wa Maka wakahamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akha bainahuma, alijenga undugu baina ya watu wa Maka na Madina. Alipofika kule, mpendane, muwe hivi na muishi hivi. Tumefukuzwa sisi kule, hatuna mahala pa kukaa, wa kutunusuru ni nyinyi watu wa Madina. Ndio maana watu wa Madina wanaitwa Ansar, watu wa Maka wanaitwa Muhajirina, waliohama. Mtume akajenga baina ya kila mtu mmoja na mwenzake, huyu ndio ndugu yako, mwangalie mahali atakaa na mahali atalala, msaidie kwa chochote. Wakafikia Muhajirin na ni Ansar wale walivyowapokea kwa upendo waliokuwa nao, wamesifiwa sana katika Qur'an. Kuna mtu alikuwa anamwambia yule ndugu yake aliyekabidhiwa, mimi na wake wawili, wewe umeondolewa kule, hauna mke, mke kabaki huko na ukafiri wake, chagua katika mke wangu unayemtaka na kuachia, atakuwa ni wa kwako, mimi nampa talaka, utamuoa. Angalia katika hizi nyumba mbili, ipi unaipenda? Yaani jiulize tu pale Mtume alivyowajenga wale watu wa Madina. Kisha walikuwa hivyo. Abdurrahman ibn Aufi alipelekwa yeye na yakakabidhiwa mtu mmoja, lakini alimwambia yule jamaa yake, ndugu yangu, mimi nimekuja hapa, umenikaribisha nikae hapa, nashukuru sana, pananitosha. Riziki mbili tatu anakaa anapata. Akamwambia kuna shamba unalotaka? Akamwambia inshallah lizuie, tutakula wote, liwe la kwako.
Bana na mke wawili nataka ilizuie, itakuwa ni la kwako. Wewe ni rafiki yangu, nimependa na ninafurahi. Naomba nionyeshe sokoni. Abdurrahman bin Auf maskini anambia naomba nionyeshe sokoni. Nenda soko la Madina ni lile pale. Amekwenda Abdurrahman bin Auf kuanza kuchuuza biashara za watu. Niachie basi biashara alafu utanilipa baadaye jioni. Anafanya biashara za watu, faida akawa anaweka kidogo kidogo. Baadaye anaanza na ya kwake. Mpaka baadaye ananunua kiwanja chake, anajenga nyumba yake, anaambia yule ndugu yake kwamba ulinistiri hapa. Umeona, nimepata sehemu yangu, niko pale, naomba nihamie kwangu. Hichi nilichokupa, anaambia nilikwambia naomba nikae. Uliniambia mke, leo nimejaliwa, hii hapa nina mahari na kwenda kuoa. Alikuwa Abdurrahman bin Auf ni tajiri, lakini hakuacha ibada. Katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Abdurrahman bin Auf mubashirina bil janna, na utajiri waliokuwa nao hawakuisahau dini ya Allah. Si kwamba tunapozungumza kwamba watu wasitafute sana dunia, tunazungumza pale watu wasijisahau pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi cha sala panapoadhiniwa unaitikaje? Dini yako unaijuaje na ukae ukasoma? Kama unaweza kukaa dakika 90, 100, 120, unashindwaje kukaa ukaisoma dini yako? Hapo ndiko mahali watu ambapo wamepumbazika na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alhaqumut takathur hatta zurtumul makabir. Mambo ya maisha hayaishi, ila muda unaisha. Ndugu zangu katika imani, tosheke na haya tu, lakini hii dunia tukikaa na kuitizama kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye akili walai hutabobea huko. Utafanya juhudi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kijana anavyofanya juhudi kwa ajili ya kutaka kufaulu katika mtihani wake. Hawezi kukubali kulala saa zile wanataka kusoma usiku, kesho kuna karatasi la mtihani anatakiwa enda akafanya. Atakaa kwenye kiti cha mbao, ataweka maji kwenye beseni, tena maji ya baridi. Anafanya juhudi ili asipate. Akitaka kusinzia tu kidogo, yale maji yanamwamsha, anakaa anasoma. Anaitafuta nini hiyo? Dunia. Waislamu walikesha, walikaa na kusikia baridi kwa ajili ya kuitafuta akhira yao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ameahidiwa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio wa kwanza atakwenda kufungua mlango wa pepo, na kisha watu wengine wote na waje wafuate. Alikuwa ana uwezo wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe chochote, lakini hapana. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kule katika Jabal Uhud, anakuja malaika Jibril anamwambia hivi, Allah anasema unaonaje huu mlima akakubadilishia ukawa ni dhahabu, alafu wewe ukija umechota zako tu mnaenda hivi. Sema sasa hivi kama nafasi hiyo ipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka anasema hapana, hapana. Hivi ingelikuwa ni mimi na wewe, dhahabu hiyo sasa hivi inaonekana hapo Kongo, watu wanakaa kuuana, dhahabu iko nje nje, watu wanauana na iko nyingi. Hata wale wote wanaouana wangegaiwa, hawaimalizi ile dhahabu pale, lakini watu wanauana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakwenda kuishi katika maisha ambayo yakutaka ufahari. Unaona kwenye maziwa tu Mtume anayombea baraka, maziwa yanakuwa ni mengi. Si ni sehemu moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kuna siku watu wamekosa maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yako kidogo, anawaambia njooni wote na vyombo vyenu. Anaingiza katika vile maji kidogo iliyokuweko pale, anaingiza mkono wake, kisha anazungumza maneno kumuomba Allah, maji yanabubujika, watu wakajaza mavyombo yote. Anakwenda katika nyumba aliyekaribishwa chakula, yule mama anashangaa, mama yake na Anas ibn Malik amemuona Mtume, mume wake anamuona Mtume ana njaa, akaja akamwambia nimemuona Mtume ana njaa mpaka amefunga jiwe katika tumbo lake. Akamwambia kuna chakula kidogo, nenda kamuite. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananongonezwa, twende nyumbani kuna chakula kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia saba, tumeitwa huko kuna sherehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mama kuona watu anajificha, nimesema mtu mmoja anakuja umati vile, mume wake ametangulia, anamwambia hivi, mzee una kichaa, nimekwambia kamuite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko chakula kidogo wewe. Anasema nimemnongoneza, iko chakula kidogo. Yeye mwenyewe ndo akapiga kelele, akasema kasema mwenyewe ndio. Mtume anafika pale anamwambia Ummu Anas, hebu lete hiyo chakula. Inakuja pale, Mtume anakaa kuisomea baraka, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kila mtu ingia chota, wanachota mpaka chakula inabaki. Anasema kamuiteni Abubakar nyumbani aje na achote. Abubakar anakuja, kisha baadaye anamwambia Ummu Anas chakula hicho hapo, chakula chake anakitizama yule mama, anasema sio kama vile nilivyokipika na kama kimezidi tena kidogo. Alikiweza hivyo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliyokuwa nayo, nimalizie kwa hadithi hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Hadithi anasimulia Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, anasema nama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala hasirin. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa amelala, alikuwa amelalia tandiko. Tafsiri ya kileo sisi tutasema jamvi, ama jamvi haya ya huku ya Mbugwe yale lile, hata kuswalia tu siku hizi ikiletwa msikitini, ukiswali hapo ukija ukimaliza ukaa tahiyatu, kila mtu akitoka atakuwa anafanya hivi, anavyoumiza. Nadhani watu wanajua Mtume ndio kalalia jamvi lile. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana nani, Abdullah ibn Mas'ud anasema alipoamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma qama, alipoamka, waqad athara fi jambihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam imeweka miraba na ramani nyingi la lile jamvi alilokuwa amelilalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulna ya Rasulullah law ittakhadhna alayka witaa, Mtume unaonaje tungekuandalia tandiko laini laini ya Rasulullah. Mtume unalala unaumia hivi, mbavu zako kama hivi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza anavyomjibu Abdullah ibn Ummi Mas'ud, anasema faqulna, tulisema. Ina maana walimshawishi sahaba, sio yeye peke yake. Mtume akawaambia mali walidunia, na nini mimi hapa duniani nikakaa nikapata starehe, nilalie hicho kitandiko mpaka kiasi kwamba usingizi na unipate mpaka na alfajiri na itapita, kisha raha na koroma hivi na vile. Mali walidunia ma ana fi dunya illa karakibin, mimi sikuwa hapa duniani isipokuwa mimi ni kama msafiri alikuwa amepanda basi. Istadalla tahta shajaratin, kisha msafiri huyo ni kama amepanda mnyama, kisha amefika mahala amechoka, akajipumzisha chini ya kimvuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha mtu yule akaamka baadaye, baada ya joto na uchovu kwisha, akapanda mnyama wake na kisha akaendelea na kisha akakiacha kile kimvuli. Hapa duniani ndio namna tunavyopita. Kwa nini tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini haturudi katika kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika iman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدون منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداك وأرضنا برضاك ووفقنا إلى الخير يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.